Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho kwenye Love Life Academy, sehemu ambako utaweza kutengeneza ndoa, kupata uchumba sahihi, lakini pia kuishi maisha ya furaha na kushinda kila maumivu ya mapenzi kwenye maisha yako. Silaha hizi 8 ndo zitakuhakikishia ndoa na kuwa ni mke bora kwenye ndoa. Lakini pia unaweza kutembea katika misingi hii itakayoweza kukusaidia usiteswe, usitapeliwe, lakini pia usichezewe na kuwa mtu ambaye utaenda nje ya majira yako sahihi. Kitu cha kwanza, jua majira yako sahihi ya kuinuliwa na Mungu au ya kupata lile kusudi la maisha yako. Majira ni kitu ambacho lazima kiangaliwe. Kila jambo lina wakati wake. Tunapoenda nje ya wakati sahihi, tunapoteza vitu sahihi, tunakuwa watu wasio sahihi, na mwisho tunakuja kupoteza baraka sahihi kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha pili, zuia hali ya kutaka staki na taka staki pale mtu mwenye nia ya dhati ya ndoa anapotokea. Hili ni jambo ambalo wanawake wengi wanafanya, lakini pia na baadhi ya wanaume. Inapotokea interest ya mtu anataka ndoa, wengi wamekuwa ni watu ambao wanaanza kupunguza ile thamani, uhitaji na hata ushirikiano, wakihisi ni njia ya kutengeneza mvuto, na wakati ni jambo ambalo limepitwa na wakati na ambalo haliwezi kutengeneza thamani na umuhimu na ubora na utamu au mvuto kwenye yale mahusiano. Ndoa ni tendo la msimu na majira sahihi ni kitu cha kuzingatia. Baada ya kupoteza mtu sahihi ni majuto na kujilaumu. Lakini kitu cha tatu, usiruhusu ndugu, jamaa, rafiki kuwa kikwazo cha uchumba au cha ndoa. Wengi ndugu, jamaa, marafiki wamepewa nguvu kubwa ya kuamua kuliko mwenzi wako. Hilo jambo limekuwa likitengeneza ugumu kwenye ndoa au kwenye uchumba na wengi wanaumia. Lakini cha nne, weka mbali familia yako isihusike kwenye ndoa au uchumba wako sahihi. Hili litampa uhuru mchumba wako kuweza kupanga mipango ambayo itaweza kuleta matokeo, na hili ndo linaweza kuleta mtu sahihi, kwa sababu ndoa watakaoishi ni mme na mke, sio mama na mme au baba na aa au dada au kaka. Wengi kwa sababu hizo wamepoteza thamani ya ndoa zao na wengi wameharibu maisha yao. Tano, weka uzito linapokuja swala la kuchukua hatua kupata ndoa na kumtanguliza kipaumbele sahihi. Wengi tuna vipaumbele vingi kwenye maisha yetu, tuna kazi, tuna biashara, tuna huduma, tuna vitu vingi. Lakini tukija swala la mahusiano ambayo tumemlilia aidha Mungu kwa muda mrefu, miezi kadhaa, au wengine pia tumeumizwa kwa muda mrefu, anapotokea mtu sahihi, pia tumekuwa ni watu wa kutengeneza uzito, ugumu wa kuchukua hatua na kulipa lile jambo kipaumbele, wakizidi kujivutavuta. Wengi kupitia hilo wamerepressiwa, kwa sababu unapochelewa unaweza kuwa be repressed. Kumbuka, mchakato wa ndoa ni tendo linaloenda na hisia. Hisia ya mtu inapoanza kukata juu yako na mvuto unapotea, na mwisho yule mtu anaweza kuchukua hatua, hususan kwa mtu anayepatikana. Ndoa inahusu watu wanaopatikana na wanaoweza kuwasiliana kwa uwazi, kwa usahihi, lakini pia kuwekana wazi nia, madhumuni, malengo, lakini pia na nia ya mtu. Unapokuwa hauweki nia yako wazi ya kuonesha kama unahitaji au hautaki, hilo jambo linafanya upande wa pili uzidi kuona kama unapoteza muda au wenyewe unajikomba. Kitu kile kinatoa balance kwenye mahusiano, na kitu chochote kinachokuwa hakina balance ina maana kinaleta utumwa na ubwana. Sasa mwanamke anapojifanya kama bwana zaidi, hana uhitaji kwenye ndoa au kwenye uchumba, Anatengeneza yule wa upande wa pili kujiona kama mtumwa na mwisho wa mwisho kupoteza interest. Vivyo hivyo kwa mwanaume inatokea vile vile. Lakini kitu cha sita, msichana usiwe na mambo mengi ya kusita sita katika kuonana na mchumba kwenye mazingira ambayo ni sawa, ni salama. Unaweza kufanya mchakato hata ndani ya siku kadha, unaweza kufika kwa sababu maamuzi yako mikononi mwako. Mazingira yanakuwa salama, unaweza kuangalia, unaweza kuchunguza na kujiridhisha, alafu baadaye ukachukua hatua. Lakini wengi linapokuja swala la kutaka watu waonane, wamekuwa wakikwepa, wakihisi ndo njia pekee ya kutengeneza mvuto. Lakini mtu asipokuona, ina maana havutiwi na wewe. Mtu anapoona kitu ndipo anaweza kuthaminisha na kuchukua hatua. Lakini kitu kisichoonekana hakina ubora, hakina thamani, kwa sababu hakina nafasi kwenye maisha ya mtu au ya mwanadamu. Lakini kitu cha saba, usijifanye hutaki na hauko tayari kwa ndoa kama majira yako yamefika. Chukua hatua, amini. Wengi wanahisi nitaonekana mimi nina tamaa au mzinzi au mwepesi. Hapana. Hilo jambo kwa mtu ambaye ni mwanaume na yuko sahihi, yeye anahitaji mtu ambaye anaonesha ushirikiano, anachukua hatua na anaonesha mvuto, kitu ambacho kinamfanya yule mtu na yeye ajihisi anapendwa, anathaminika. Unapoonesha thamani kwenye jambo la muhimu, na yule wa upande wa pili anajiona wa thamani. Lakini unapoonesha kutojali, kutothamini, hicho kitu kinatengeneza yule mtu akuone huna huruma na hauna interest, na mwisho wa mwisho yule mtu anachukua hatua ya kujaji kwamba huyu huenda hayuko tayari. Lakini kitu cha nane, watu sahihi wanatokea mara moja moja na ni wa msimu na wako direct, hawana muda wa kupoteza wa kuzunguka. Ndani ya muda mfupi wanaweza kujiridhisha na taarifa za msingi ambazo zinahusu familia, zinahusu maisha binafsi, zinahusu malengo, kazi, lakini pia na maisha ya kiroho. Unapopata hizo taarifa, hususan kwa mwanzo, ukimchunguza mtu unaweza kujua vizuri, na hapo mtu ndipo anaweza kuchukua hatua ya kuweka wazi nia. Nia inakuja baada ya kupata taarifa. Haya ni mambo ambayo ni nane na ni ya msingi yatakayoweza kuharakisha ndoa wewe mwanamke, ili upate kitu kilicho bora na ambacho kinatokana na Mungu, si kinachotokana na tamaa au mapendeleo yako ya kimwili. Wengi wanawake na wanaume wamepoteza watu sahihi kwa sababu ya matamanio ya kimwili na pendeleo ya kimwili kuliko kuenenda katika misingi ambayo inaweza kuwa ya kiroho au inaweza kuja na watu sahihi wanaokuja kwa msimu ili kutimiza kusudi fulani kwenye maisha ya mtu fulani. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya, na mimi naamini Mungu atakuvusha na utaweza kufika hatua fulani ambayo hutokuwa mhanga na mtu akuja kujutia na kuachwa kila wakati au kutopata mtu sahihi au kupishana na majira yako ya kutengeneza ndoa na matokeo mazuri kwenye maisha yako. Nawapenda. Thank you and God bless you.